Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel ya tosha zaidi. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli.
What's up, my people? How are you guys doing? It's always a very good thing kuwa kwenye screen zenu, like I always say, kuangalia In My Shoes, and it is another week, another In My Shoes, another episode of my life kwenye viatu vyangu, In My Shoes. My name is Wema Sepetu. Before I go on, shout outs to Airtel being the main sponsor of the show, and tutakuwepo pamoja mpaka hapo muda utakapofika mwisho. So this week kwenye episode yangu, after the long, hard and mysterious work ambayo tulikuwa tunafanya mimi na mwenzangu, rafiki yangu Ommy Dimpoz katika shooting yake ya video ya Wanjera being his new song, kitu ambacho tulikuwa tumefanya watu wengi, a lot of people walikuwa wana ask questions like, what is going on, kuna kitu gani kinaendelea kati ya Wema na Dimpoz. Maswali mengi walikuwa watu wakijiuliza, lakini walikuwa hawapati jibu kwa sababu hata sisi wenyewe tulikuwa tumeweka kidogo kwenye mabano. Kuna stunts za vitu vingi, stunts mtu tu kufanya scandal ili tu kitu chako kiende viral. This is what we do kwenye showbiz and this is what we do kwenye entertainment industry. Kwa hiyo being the person ambaye nilishiriki katika video kama video queen, ama ilibidi tena tukutane katika photoshoot and tukafanya photoshoot ya cover za nyimbo. So we were there, tumefika sehemu ambayo tulikuwa tunatakiwa kupiga hizo picha, and our photographer being Raki from IV Studios, and he was there, na yeye ndo alikuwa director wetu wa siku hiyo. He knew what he wanted, na alikuwa yeye ndo amepanga kwamba shoot yake anataka iwe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunapata tu directions kutoka kwa Raki. So whatever Raki wanted, he got.
Nane.
Go here, there, that way.
Okay.
Or you can give him.
Alanake unalisikia lipeni.
Adai.
Eti, oh, you can give him.
He deserves it.
Afu Kilango nalala. Unalalaje?
Eh, tai twende kazi.
Miguu zangu ni michafu.
Omari.
Nyama.
Wewe mkabe na hiki rasta afu huyu amekuja polisi.
I need it kabisa kwenye kitanda, like I'm looking at you like this.
Okay, so
Ah, this is interesting weather.
Vuta mzuri, vuta.
tunamaliza sasa hivi.
No, wala.
Yeah.
No big.
No, tunamaliza, usijali. I mean, we got this.
No.
No, we got this.
It's money.
Lakini hata hii ya kukaa ni
No, we got this. I told you we got this, right?
Okay, stand there, it's enough. Let's do it.
Omari strangle. Strangle the bitch.
sweetiza tu.
Yeah, like that. Now that's a shot.
Ngoja basi nichukue.
Right there, right there, right there. Right there, wait, wait, wait. Don't get enough light in. Chide, ile light ielekeze kwetu mshikaji wangu.
Yep.
It was a very nice thing. I was together with my friend, mwendawazimu mwenzangu, Peniel. She was there and it was just fun.
Naomba lens Chide.
This is crazy.
Yep.
Chide lens 50.
Madness, I beg.
50.
Omari, slap.
Chap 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 chap. 24 Chide. Wema, can you lala kwa mbele kabisa hivi? Kwa nini? Lala, yeah. Yeah, like that. Bwana Omi, vua shati bwana.
Ah.
Yeah, makes sense.
Seriously man, doesn't make sense.
Haitaonekana tumbo lako.
Na hiyo sawa pia.
Hapa sasa hivi nimekublock.
Haitaonekana.
Mwanaume gani anakaa kitandani na t-shirt? Ana boxer kifua wazi.
Basi na yeye avue.
Yeah, let's go.
Wakati we were there, we were having fun, we had laughs, we had jokes, and it was just a nice experience. It's just nice doing what I do.
Chide, naomba lens ingine. 50.
Wema, I want you to eat his eyes.
Let's go.
Baada ya kumaliza pictures kadhaa ambazo tulikuwa tunapiga, and we also had to have a session kama behind the scenes. You know what, I was thinking that this hair is not gonna be any good for the shoot, but then it happened to turn out really nice.
Yeah, you did it.
So it's a good thing. Good stuff, good stuff. Do you like my shades, honey?
Yeah.
You like them? You want me to give them to you?
Yeah.
My name is Wema. And I was featured in this video shoot, I mean actually Omi's video, as the video queen. And I played the nurse, the sexy nurse, and he plays this, I mean, we're like actually nurses in a mental institution. It's like a mental clinic, and he plays one of the mental dudes who has gone cuckoo, and he actually is in love with me, and he keeps singing to me, and in the end we actually like head to his world of Super Omi. So yeah, that's basically it. I'll describe him in one word. He's a comedian. He is a really funny guy. Apart from him being my very good friend, he actually happens to be a very, very, very nice person. His personality is on point. He's like the best person to be around with, and when you're with Omi, you'll just laugh all the way, because he always makes me laugh like all the time. I'm not saying that I'll do any more videos or not, but I just had a very good time shooting it. It was very, very different, and it was fun, and I got to laugh a lot, and I got to meet different people, and there were different characters in the video. So yeah, it was just a fun ride. My favorite scene is when we did the dance, the Give Me Some More dance. That was like my favorite part because that's my favorite part of the song. And the dance is really cool. And when the whole crowd, like everybody got into character and we were like all doing the dance together, that was really fun. And yeah, so that's like my favorite part of the video.
Some more, some more, some more. Oh, give me some more, some more. I want it some more, some more. I need it some more, some more. Oh, baby, some more, some more. Oh, nipe some more, some more. Kidogo some more, some more. Nataka some more, some more. Oh, baby, some more, some more. Mahaba ni vike.
It's always really nice having photo shoots like that because I do them justice, and yeah, I had fun. I had fun. I have never had sex with Omi, and I am not planning to, because I wouldn't want the friendship that we have to like get damaged. So I don't think I'm gonna do anything of that sort. So yeah, we'll just stick to being friends, and we are really good friends, and I appreciate him very much as a friend. Omi, I love you as a friend, and I really appreciate you just as a friend and nothing more. And I would never want anything to happen between us because I wouldn't want it to damage our friendship or anything of that sort. And then akaja mwendawazimu kichaa mmoja fulani hivi anaitwa Peniel, akaongea ujinga wake, anaweza kuongea.
No, lakini you're good in what you're doing.
So yeah. Right. So Omi and I, so wait.
Unajua you're good in drama.
So Omi and I are very good friends. He's also a friend to my ex-boyfriend. And if my ex-boyfriend thinks I'm screwing Omi, like really, I am not doing that. I will never do that.
I am not. I'm not.
Ex-boyfriend, seriously, with all due respect, would I sleep with your best friend? You know, that would have, no, ex-boyfriend, it is not.
I don't think it's very necessary right now because I wouldn't even care if he, no, even if I was having sex with Omi, I would not care.
Why? Why would people say, oh, okay, sorry, sweetheart. Oh, okay, hold it.
Why are people on Omi's case? Because he is a friend to my ex-boyfriend. Listen, even if he was, I can screw anybody I feel like screwing.
You know.
Omi, I go screw you. I swear, I did not plan.
Okay, she said it. She said it.
You are my friend. But what can friends with benefit? Omi, I will screw you. I promise. I will screw you.
She said it.
If not June, then July. Maybe December.
Post that, break on the internet. Post that.
What?
Mimi napenda kumzungumzia mwanamke vizuri, unajua, kwa sababu wanawake, unajua, ndo
Bye.
wanawake ndo wametuzaa, umeona, wametuleta duniani. Mimi na Wema ni washikaji wa siku nyingi sana, miaka mingi naweza kusema, na ushikaji wangu mimi amekuwa mshikaji wangu, amekuwa ananiheshimu kabla hata sijawa star, nobody know me, umeelewa? Nakumbuka alikuwa anakuja wakati naimba Top Band kwa TID pale. Wema kwenye video, kwa sababu nilifikiria kwanza ni mtu ambaye yuko so special, na nilifikiria ni mtu ambaye nimezoeana naye hata nipa tabu kwa nilichokuwa nakifikiria, lakini pia nilitaka kumchezesha kwenye karakta ambayo watu hawajamzoea. Unajua yeye ni actress, umeelewa? Na hii video ilikuwa inahitaji kuact zaidi. Kwa hiyo mtu ambaye nilimfikiria, niliona ni yeye pia ni mtu ambaye ni adimu kutokea kwenye video. Yaani hafanyagi video kama wasichana wengine ambao tumekuwa tunawazoea. Kwa hiyo pia nilitaka ilete kitu kipya, na mbali na ushikaji wetu, kwa hiyo nilikuwa najua kwamba unaona watu wanasemaga Wema msumbufu nini, lakini hakunisumbua wakati nilipompa wazo la video na tulivyopanga mpaka tukaenda tukashoot. Unajua nimemtoa Tanzania kumpeleka South Africa, nilikuwa nataka kitu kipya kidogo kuwepo kwenye video yangu, kuleta kitu tofauti. Nadili na mtu ambaye ni actress, tena actress wa hali ya juu. Unajua Wema ni mwanamke mzuri, yuko sex, umeelewa bwana, akikukiss zile lips. By the way, amenikiss kwenye video na kwenye photoshoot kidogo, sio sana, kwa sababu bado ni mshikaji wangu, unaelewa. Kwa hiyo hatukuwa kama, unaelewa, lakini nimepata tabu kidogo kwa sababu mnara ulikuwa kila saa yani unashika, umeelewa bwana. Lakini ni mwanamke mzuri na alikuwa anajiachia kadri tunavyoelekezwa kwamba fanya hivi anafanya, fanya hivi anafanya. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nikawa naona kama picha zisiishe hivi, kwa sababu niko kila saa. Unajua siku ya kwanza nilipata raha wakati nimeenda tuko South kwa tuna shoot video, kuna part ile ya mwisho kabisa na mkiss, tuko naambiwa rudia rudia, na mimi nikawa najikosesha makusudi ili nirudie, umeelewa bwana. Lakini leo tena kwenye photoshoot ikawa kuna swala la unashika kiuno kidogo, unasikia hebu mshike hapo, concept ya video kiicheki na photoshoot ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hiyo yote ni katika ubunifu, sio lazima kufanya vitu vinavyoendana sana. Lakini kikubwa ni kwamba photoshoot aliyotumika ni yule yule Wanjera ambaye ni Wema Sepetu na mimi mhusika. Kwa hiyo ni hivyo, na tulijaribu kufanya kidogo vitu ambavyo pengine vinaweza vikawashangaza watu, lakini ndio mwisho wa siku we need to move on. Nimegundua kitu kimoja, unaweza ukawa mwanamke ni mzuri, ana kila kitu, anakuvutia, anavutia watu wengine, lakini bado mnaweza mkawa marafiki. Alafu nafikiri urafiki unafanya watu wadumu zaidi kwenye mahusiano, kwa sababu let's say tungekuwa na mahusiano, pengine kipindi hichi hapa namuhitaji Wema kwenye video yangu, siwezi kumpata kwa sababu labda hatuongei, tumeshagombana, na ukiangalia labda video yangu namuhitaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo hatuna mahusiano, hatujawahi kuwa na mahusiano. Mahusiano yetu ya mimi na yeye ni kama washikaji ambao tunapendana. Mimi na Wema tunapendana kweli, lakini ni kama washikaji kwa sababu ushikaji wetu ni wa miaka mingi. Kwa hiyo hatujawahi.
Moving along, this time around, it was Martin's birthday. And birthday ya Martin waga most of the time waga ina Nakumbuka last year ililand kwenye siku moja nyingine ilikuwa mbaya because I was shooting, alafu it happened to be my other friend's birthday. Nilifika very late kwenye birthday yake. Kwa hiyo this time around ilikuwa imeland kwenye siku nyingine ambayo it was just a weekday, and I had other errands to run. And I'm not saying that napenda kuchelewa, no, I never mean it that way, lakini kiukweli nilichelewa sana, but then I had to make it up to him.
Msije tena.
Mwisho kasema mwaka jana hivyo hivyo, mwaka huu ila fresh, hapa msije tena.
Amesema tusiende. Lakini wako bado nyumbani lounge.
Basi chochote kitakachotokea bora tukikute pale pale.
I know.
Toto. Bite kwa Bite. Ah, Bite. Kama birthday girl.
Naomba hiyo hapo. Hapo hizo hapo mifuko zitoe ziweke huko.
Nini?
Mpe nani? Mpe vitu. Niliweza kufanikisha, but then we got there and tulifika ile eneo ambalo alikuwa anafanyia birthday, and tulivyofika pale tulimkuta kanuna, and apparently umeme ulikuwa umezimika, umekatika, and watu walikuwa wote wanasubiria umeme wake. Kwa hiyo tumefika pale na fujo na nini hivyo, lakini once we got there, he smiled.
Martin! Martin, Bubukiri, Portia, Martin.
Hey!
Martin.
Bubbu Kitty is here, God damn it.
Wacha we. Wacha we. Wacha we.
Happy birthday, son.
Wacha we. Wacha we.
Original. And this one, Bubukiri. Portia, you're so ratchet. Yeah. Hey.
I ain't ratchet.
Yes, you are. You are.
When he smiles, I'm okay. So yeah, he did what, I mean, he appreciated what I did for him. Na kila mtu was just happy.
Kitty, yes, yes. Make an entrance, Bubukiri. I ain't giving you a chance.
There's so many cakes up in here. God. What? I've been up. I've been up. After a while umeme ulirudi, alhamdulillah, and baada ya hapo tulianza zoezi la kukata keki na pamoja kulishana keki, kwa sababu tulikuwa tumeshakuta like zoezi lote hilo la kukata keki na nini lilikuwa limeshamalizika, lakini tulivyofika ikabidi atulishe sisi ambao tulikuwa tumefika, and I was there with my friends akiwemo Ti yake, Bite pamoja na Petit.
Asante Madam Wema Sepetu.
Huwezi kumwona madam bila Petit pembeni yake. Petit, karibu mme wa Esther.
Wewe Petit Mane wa kuache miaka milioni. Karibu mbele tafadhali. Asante.
Auntie Ezekiel, naomba uambatane na ubavu wako kokote uliko ulete hapa mbele.
Wewe
Yule mme mwenzangu namtaka.
haiwezekani, haiwezekani.
DJ.
Kama ofisi yake imehusu, mimi namtaka aje hapa, sikafika nje.
Tafadhali tunakuomba utuletee shemeji.
Jamani, oi, oi, DJ, DJ.
Tafadhali.
Yeah, mimi nilikuwa tu nimesimama pembeni ya yake. Ameniambia twende twende, kanibeba mzoba mzoba.
Kuna mwingine yuko nje,
Kuna yupi? Yupi? Yupi mwingine? Yupi?
yule ambaye nimekukuta naye nje.
Mimi simjui.
Tutalala njaa, Martin.
Huu ni ubavu wa kusiiona. Anaogopa kibarua chake kaota nyasi. Unajua timu pinzani.
Hatari. DJ, weka burudani bwana. Wewe piga kelele! Piga kelele! Piga kelele! Wewe!
We had our fun and we did what we had to do, and everybody was just happy. I think I'm done for today, and I hope you guys enjoyed every bit of it as I did. And before I go, shout out to Airtel being the main sponsor of the show. My name is Wema Sepetu. Peace. I'm out.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel yatosha zaidi. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli.